Javas Abich, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha JKUAT, amejawa na wasiwasi tele. Tangu kufunguliwa kwa shule tarehe 26 Agosti, mfululizo wa migomo umesababisha wapate masomo ya wiki mbili tu, hali inayowakata tamaa.
We have not covered much. There are some cuts which we are supposed to be doing. The strike are coming, they are cutting them off. Yeah, there is also an exam that we are having, of which I don't know how the exam is now going to be set because we have not covered much, and we are also reaching to the near end of the semester.
Javas anayetoka katika familia isiyojiweza kaunti ya Migori analalama kuwa ameorodheshwa kama mwanafunzi anayejiweza, na licha ya tashwishi hilo, familia yake imejitahidi kulipa karo kidogo ambazo sasa hazitatumika.
My portal says that I'm supposed to be paying around 250,000, and the calculations showed that my household should be paying around 78 to 80,000. To mean that there is this percentage that the government is supposed to be paying, of which up to now the government has not paid it, to mean that in the portal it is still hanging. Actually, I'm supposed to be paying 80. My parents struggled, they have paid 22.
Javas anatueleza kuwa idadi ya wanafunzi imepungua, wengi wakiacha shule.
Wazazi pia wanahangaika, wanajiuliza mbona tunakuja na kila kitu haiendi vizuri. Actually, ukiweza angalia lot yetu, hii lot yetu yenye iko saizi imeingia, tumekuwa na shida mingi. Naweza kumbuka tukiwa form 1 kulikuwa na corona imetuharibia masomo.
Liz Otieno kutoka kaunti ya Kisumu anakabiliwa na hali sawia. Amepokea tu pesa za matumizi huku akisubiri msaada kutoka serikali.
Upkeep was disbursed, I think, last month. I received 25,000 from the government, but fees not yet, because the amount of fees being displayed on my portal as a student indicates that the government has not disbursed the funds yet. I'm supposed to be paying 67,000 per academic year. That means per term I'm supposed to be paying 33, roughly 33,000. The government's supposed to pay the rest.
Kwake, ndoto ya kusoma kemia ya viwanda inazidi kudidimia bila mafunzo ya vitendo.
The first strike that went on, it disrupted our studies a lot. When the teachers came back, most of them were just sending PDFs so that they can keep up with the time so that we do our final year exam by December. After this second strike again, when they come back, so that for them to try to ensure that they keep up with the time, the duration they have been given to teach, they'll also have to pile us work. Yeah, nime consider going back home because it's true, hakuna kenye tunafanya huko.
Hayo yakijiri, muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU unashikilia kwamba mgomo utaendelea licha ya mahakama ya leba kuagiza kusitishwa kwa mgomo huo. Kulingana nao, mazungumzo kati yao na wizara ya leba yameambulia patupu. Serikali inashikilia kuwa ina uwezo wa kutoa shilingi bilioni 4.3 tu, ilhali shilingi bilioni 9 zinahitajika kutekeleza matakwa yao. Harriet Chimea, K24.